Bana, mambo vipi mwana Simba, mambo vipi mwana Simba Pro? Ni siku nyingine tena Dula Hassan hapa nakuletea tathmini ya kina kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club, especially kipindi hichi cha usajili. So unajua maana tetesi zimekuwa nyingi, wachezaji kadhaa wanahusishwa ikiwemo Cesar Manzoki katika eneo la ushambuliaji. Na kama ni mfuatiliaji mzuri basi utakuwa umesikia kwamba Benchikha ameonyeshwa kufurahishwa zaidi na eneo la kiungo, lakini eneo la ushambuliaji ameonekana kama kuhitaji mtu ambaye anaweza kuwa mchezaji ambaye anaweza akatatua matatizo ya eneo hilo la ushambuliaji. Sasa mimi leo nataka nikuletee tathmini kidogo kwa nini Benchikha amesema hivyo, lakini nitakutajia mchezaji ambaye anaweza kutatua tatizo hili la eneo la ushambuliaji kwa asilimia kubwa sana na yakaifanya Simba kuweza kurudisha makali yake. Bana, mimi naitwa Dula Hassan. Kama bado hujasubscribe unatakiwa usubscribe, lakini nikukumbushe tu kama wewe ni unajenga au labda ni fundi ujenzi, basi fika NWAKA Hardware. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kipata na Sikukuu. Hawa ni wauzaji mabingwa kabisa wa vifaa mbalimbali vya ujenzi na vya kisasa. Wasiliana nao kwa namba 0655 155 096. Lakini vile vile nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wana Simba Pro members wote ambao wao kwa umoja wao walihakikisha kwamba leo hii nasikika vizuri, naonekana vizuri, mic zinasikika vizuri, kila kitu. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani zangu kwa kuhakikisha kwamba media hii inasonga mbele. Bana, tuje kwenye point. Simba Sports Club imefunga mabao 21. Mabao 21 katika attempt 98 ambazo wamefanya. Manake wamepiga mashuti 98 lakini mabao yamepatikana 21. Manake kwa wastani ni asilimia 21.5 za matumizi ya nafasi. Lakini mashuti yalolenga lango, manake mashuti 59 ndio amefanikiwa kulenga lango na yamezalisha mabao 21 ambao ni sawa kama na wastani wa asilimia 31 ya conversion rate, manake matumizi ya nafasi. Hii kikawaida manake kwa timu kubwa kama Simba Sports Club ni jambo ambalo linatia aibu, lakini ni jambo ambalo halifurahishi kwa sababu timu kama Simba kuwa na matumizi ya nafasi kwa asilimia 31.5 sio jambo la kuvutia. Lakini ukijaribu kuangalia katika mabao 21 ambao Simba Sports Club wamefunga, mabao 12 yametokana na washambuliaji ambao ni Jean Baleke aliofunga mabao 7, lakini John Raphael Bocco yeye amefunga mabao 2, lakini Moses Phiri amefunga mabao 3. Kwa hiyo wamekusanya mabao 12 sawa na asilimia 57.1 kwa mabao yote ambayo Simba Sports Club wamefunga. Ukiangalia katika engo hizi mbili kwamba safu ya ushambuliaji, washambuliaji wakati wamechangia mabao kwa asilimia 57.1, unaweza ukaona kama ni takwimu nzuri. Lakini ukirudi sasa kwenye matumizi ya nafasi utagundua katika mashuti 59 yalolenga lango na wastani wa kufunga magoli 21, sio wastani mzuri. Na kwa nini? Ni kwa sababu Simba Sports Club inakosa mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kutumia nafasi za aina mbalimbali zinazopatikana. Sasa leo nakuletea mshambuliaji ambaye kwangu mimi, kwa tathmini yangu, jinsi Simba inavyocheza, lakini vile vile mapungufu ya eneo la ushambuliaji ambao nimeona, huyu anaweza akatibu kabisa tatizo la eneo la ushambuliaji. Anaitwa Ismail Doumbouya. Huyu ni nyota raia wa Sierra Leone, kwa sasa ana miaka 21 tu, anacheza katika kikosi cha FC Bear Mountain ya nchini Liberia. Lakini msimu uliopita alikuwa anacheza katika kikosi cha Liberia International Shipping and Corporate Registry FC ya nchini huko, na ameisaidia timu hiyo kuweza kutoa ubingwa wa kwanza toka mwaka 2017, lakini wa nne kihistoria toka klabu hiyo kuanzishwa. Lakini vile vile si hivyo tu, alifunga mabao 20 na kutoa assist 12 katika michezo 24 pekee. Manake unaona jinsi gani jamaa ana contribute mabao 32 katika michezo 24 aliocheza na kufanikiwa kuibuka kuwa MVP wa msimu wa 2022-23. Lakini si hivyo tu, nyota huyu ameisaidia LISCR kutoa ubingwa mara tatu, maana yake kutoa makombe matatu, manake Orange Cup, lakini vile vile ametoa ubingwa wa Liberia Premier League, bila kusahau LFA Super Cup. Akifunga mabao mawili pia kwenye fainali ya Orange Cup dhidi ya Watanga FC. Huyu mwamba bana ni mchezaji mzuri sana na anaweza kutibu kabisa eneo la ushambuliaji kwa sababu kwanza nikianza kumwelezea strength zake, ana uwezo wa kucheza kama mshambuliaji wa kati akisimama katika eneo la mbele kabisa kama alivyokuwa akitumika chini ya LISCR ambao ni timu yake ya msimu uliopita, lakini anaweza pia kucheza nyuma ya mshambuliaji kama ambavyo anatumika currently katika kikosi chake cha FC Bear Mountain chini ya kocha Robert Latte. Kwa hiyo nafikiri unaona Uwezo wake ambao aliuonyesha katika nchi ya Liberia ilipelekea shirikisho la soka la Liberia kumwomba au kumhitaji kujumuika katika kikosi cha timu ya taifa ya Liberia. Lakini wa Sierra Leone walikuwa wajanja na kocha John K. Star wa Leone Stars aliweza kumjumuisha katika kikosi cha AFCON Qualifier Juni 8 mwaka 2023 na kuunda kikosi hicho. Japokuwa hakuweza kucheza, lakini alikuwa miongoni mwa watu ambao wameitwa. Kwa hiyo Sierra Leone anajaribu kumweka vizuri kwa sababu ana bright future. Huyu mchezaji kwangu mimi nimemuona kama mchezaji ambaye anaweza kufit kabisa kwenda kutatua tatizo la eneo la ushambuliaji la Simba Sports Club. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ana uwezo mzuri wa kutumia mipira ya vichwa, kwa sababu katika mabao ambao amefunga, amefanikiwa kufunga mabao kadhaa ya vichwa akizifunga timu kama Invisible 11 FC, lakini vile vile amefunga mabao ya vichwa dhidi ya Sese United, amefunga pia dhidi ya Sandy FC, lakini vile vile Jibili FC, zote amefunga mabao ya vichwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza ana urefu wa mita 1.78 ambao ni urefu wa wastani ambao unaweza kumfanya kuwa mchezaji hatari kwenye mipira ya vichwa, lakini vile vile ana uwezo mzuri tu wa kuruka. Lakini si hivyo tu, ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kudribble. Kudribble manake kukokota mpira, hasa anapokutana na timu ambazo zinaweza kufinya nafasi. Manake kuna muda mwingine mshambuliaji anatakiwa awe na uwezo mzuri wa kukaa na mpira, hasa labda timu yake inapokuwa na wachezaji wachache eneo la mbele, kuweza kujaribu kujicreatea nafasi yeye mwenyewe. Mshikaji huyu ana uwezo wa kufanya, kwa sababu ana attempt kadhaa alizozifanya zikitokana na aina ya kukokota mipira. Yaani unakokota mpira mpaka unaingia ndani ya box na kuweza kufanya attempt. Lakini sio hivyo tu, ana mabao ikiwemo bao alilofunga Sese United pamoja na Muscat FC katika michezo ya LFA Super Cup. Nafikiri unaelewa kwamba katika mabao haya ambayo amefunga ilitokana na mipira ya kukokota kutokea eneo la kiungo mpaka eneo la juu kabisa na kuweza kufanya attempt na kuscore. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia ana uwezo mkubwa sana wa kudribble. Mbali na hivyo pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kusogea pembeni, maanake kudrift wide, maanake wanaita kudrift wide, kusogea pembeni kwa ajili ya kuvuta mabeki au kuwatanua safu ya ulinzi na kuweza kuacha eneo la katikati wazi kwa viungo washambuliaji kuweza kufanya mikimbio eneo hilo na kuweza kuscore. Nakupa mfano katika mchezo wa LFA Super Cup dhidi ya Sese United, jamaa alipokea mpira kutokea eneo la nyuma kabisa, safu ya ulinzi, ulipigwa mpira mrefu, alikuwa maeneo ya upande wa kushoto wa uwanja, mabeki watatu wa Sese United waliweza kuenda kumdhibiti, yani kujaribu kutaka kumdhibiti, akawahadaa, akapiga pasi katikati yao iliyoenda kuzaa asisti ya bao la pili na la ushindi. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji ambaye ana uwezo huo, lakini vile vile naweza nikasema ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuchezesha timu, kwa sababu msimu uliopita alikuwa anatumika kama center forward, alimaliza na assist 12, lakini msimu huu anatumika pia kama attacking midfielder, manake nyuma ya mshambuliaji, mbele akisimama Ismail Eric, lakini yeye akisimama nyuma yake kama kiungo mshambuliaji chini ya kocha Robert Latey ambaye nimetoka kumtaja, akimtumia hivyo, na currently tayari ana mabao 11 akimwacha mbali kabisa mshindani wake Nash John ambaye anacheza katika Mighty Barole FC ambaye ana mabao 8. Tayari Ismail Doumbouya ana mabao 11 akiwa na hat-trick moja dhidi ya Sese United pamoja na Mighty Prince. Kwa hiyo nafikiri Mighty Prince amefunga brace, manake mabao mawili. Kwa hiyo nafikiri unapata picha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Sasa uwezo wake wa kuassist, kwa sababu mshambuliaji wakati kuweza kumaliza na assist 17 overall katika michuano yote si jambo dogo. Kwa hiyo ina maana ana jicho la kwa sababu ukijaribu kuangalia katika kikosi cha Simba Sports Club, Jean Baleke mara kadhaa amekuwa akikosesha Simba ushindi, especially anapokuwa yupo katika mazingira finyu ya kuweza kufanya attempt au mazingira ambayo yanaweza kumnyima nafasi ya kuweza kuliona lango. Mara nyingi huwa anajikuta anafanya attempt ambazo hazina msaada na zinaishia kwenda nje. Lakini huyu Ismail Doumbouya ana uwezo wa kuchezesha timu vizuri tu na kutoa assist kwa wachezaji wenzie ambao wapo kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufunga, kwa sababu amemaliza na assist 17 msimu uliopita. Kwa hiyo nafikiri atatibu eneo hilo. Kivipi? Kwa sababu ni mchezaji ambaye control yake, yani first touch yake ni nzuri na anaweza kucontrol mpira akiwa kwenye mazingira finyu, manake tight areas, labda timu inashambulia alafu timu pinzani imezuia eneo dogo zaidi kwenye lango lao, yani wamejaribu kufinya eneo lililopo katika mbele ya lango lao. Hii inaweza ikapelekea sasa mchezaji kuwa na ile lose control. Ukiwa na lose control tu huwezi ukacheza katika mechi ambayo timu pinzani Defend deeper, kwa sababu ile nafasi ya kuweza kucontrol mpira ukaenda mbali unakuwa hakuna. Kwa hiyo jamaa control yake, first touch yake ni nzuri na inamfanya kuweza kuwa mchezaji ambaye anaweza kucheza katika maeneo finyu. Kwa hiyo hii inakupa picha. Sasa kwa nini nime opt Ismail Doumbouya, lakini kukiwa kuna washambuliaji wengine kama Cesar Manzoki na wengine ambao wamehusishwa, lakini ni kwa sababu Cesar Manzoki kwanza amecheza michezo 25 kwenye China Super League akifunga mabao 8 na assist 1, of course sawa, lakini amekuwa aki underperform kwenye baadhi ya michezo, lakini vile vile amekuwa akisumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara. Sasa sitegemei kuona Simba Sports Club inakwenda kurudia makosa kwa sababu tayari tumeshakuwa tukichukua wachezaji ambao wamekuwa mara nyingi wakiwa out of their performance. Sio kwamba wako best currently, kwa hiyo wanakuja kujipata kwenye kikosi. Hii sio jambo zuri. Kwa hiyo nimeopt mchezaji ambaye tayari mpaka sasa hivi tunavyoongea akiwa na FC Bear Mountains amefunga mabao 11 ikiwemo hat-trick moja dhidi ya Sese United kama nilivyotoka kuelezea, lakini vile vile amefunga brace na mabao mengine yote akifunga ndani ya box. Huyu jamaa ni mshambuliaji hatari kweli kweli. Kwa hiyo ningependekeza au ningeomba viongozi wa Simba Sports Club kuweza kumsajili huyu jamaa ili Simba iweze kurejesha makali yake katika eneo la ushambuliaji. Bana, kama umevutiwa na uchambuzi huu basi usiache kuniandikia maoni yako hapo chini. Vile vile nikuombe kitu kimoja mdau wangu. Kama bado huja subscribe, labda maybe ni mgeni hujawahi kuniona Dula Hassan hapa nikitema madini yangu, basi hakikisha una subscribe alafu unabofya ile alama ya kengele mbele yake hapo, ili hapo umekuwa ume turn on notification ili inapoposti tu video zijazo uwe wa kwanza kuziona.